Mimi naitwa James Angawa Anditi, mkurugenzi mkuu wa World Vision Tanzania. Leo nina furaha sana kwa sababu tunaanza program moja ambayo inaitwa Youth Ready Program, na hii ni kati ya zile programs ya World Vision ambapo inaangalia vile tunawezesha vijana, sana sana vijana wakati ya miaka 14 mpaka 24. Na vile tunapoelewa nchi yetu Tanzania, hao vijana wako na changamoto mingi sana. Umri ya hiyo miaka wengi hawajajitambulisha, wako na changamoto vile wanaweza kujiandaa kuangalia mambo ya shule, mambo ya ajira na hata mambo ya zile vikundi ambayo inaweza kuwapatia hope. Kwa hivyo hii program itaangalia vile tunaweza kuandaa vijana wapate mwelekezo, na tunafanya pamoja na partners wengi. Sana sana ningependa kushukuru familia moja kutoka kule Canada ambapo wametoa ufadhili. Hiyo ni Barrett Foundation. Program hii itachukua miaka 4 kuanzia mwaka wa 2003 mpaka 24, 26 samani, na tunalenga ya kwamba tutashirikisha wodi 10 katika Dar es Salaam. Sana sana tutaingia kwa zile vijiji ambapo vijana wako na changamoto sana, changamoto ya ajira, changamoto ya shule, ukosefu ya namna ya kwenda shule, na tunatazama ya kwamba tutawapatia jinsi ya kuangalia mtazamo chache.
My name is Lemlem Kebede, and I am a Youth Ready Program Manager for World Vision Canada. And the Youth Ready program is, the main purpose is to equip young people with life and essential skills that help them to be successful in their work and their life. And what we do is we prioritize young people and adolescents who are out of school, who have financial challenges, economic challenges, and also various challenges to access education and economic opportunities. So we engage them, and then we take them through participatory learning processes where they learn life skills, including agency, including how they need to change their attitudes, their beliefs, so that they can have a better outlook for their future. And they also learn a lot of skills, including communication, leadership, teamwork, and they also develop confidence. And this Youth Ready program not only equip these young people with life skills, but they also learn livelihood skills. So what they learn is about socio-emotional skills. For example, in many African countries, including Tanzania, accessing employment opportunities are not easy. And some of the soft skills that are required to access these jobs, they are not really taught in schools. So what we do is we teach them those socio-emotional emotional intelligence skills, and also interviewing skills and how to prepare their CVs, resumes, and how they can present themselves in front of their employers. And then that will help them to access employment opportunities. And they know where to access, where to go to find those employment opportunities. And the other areas that we build their skills includes entrepreneurship skills. And we help them to develop the empathy skills, to really understand their community problems and develop the solutions that works for their community and ideate solutions and develop a business plan. And then at the end, what they do is they develop a livelihood plan. If they want to access education, if they want to further their education, then they plan that. Or if they want to access employment or entrepreneurship opportunities, they develop that livelihood plan. And as a World Vision, we support them by linking With educational institutions, technical vocational schools, and also microfinance institutions that can support them with their business ideas. And as a World Vision, we are not only doing by ourselves, and we work closely with private sectors, local government, public, private sectors, and we work in collaboration with these different entities to create enabling environment for young people.
Kwa majina naitwa Anna Masawe, ni afisa maendeleo wa kata ya Kivule. Nimefurahi kwamba mradi huu wa Youth Ready umekuwa ni miongoni mwa kata yangu ambao utakuja kuwasaidia vijana. Kwa kuwa mimi na mimi nimefanikiwa kupitishwa kwenye baadhi ya mafunzo ambayo vijana wataenda kufundishwa, nimeona ni mafunzo ambayo yanatija kwa vijana wetu. Na hasa vijana wapi? Ni vijana wale ambao walikosa fursa ya kuendelea na masomo. Na kwa jamii yetu tunaona ndio vijana wengi walioko mtaani. Sasa mradi huu wa Youth Ready kwa kata yangu utawasaidia vijana. Kwanza utanipunguzia wimbi la vijana ambao wanakaa kwenye vijiwe na kufanya vitendo vya kihalifu, kwa sababu miongoni mwa mada za msingi kuna kujitambua, alafu baadaye watafundishwa ujasiriamali na mada mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zitamnyanyua kijana na zitamtoa katika mazingira hatarishi na kumleta katika kijana ambaye ni raia mwema kwa taifa letu. Kwangu mimi mradi huu una faida kubwa sana.
Okay. Mbali mmezungumzia swala la kusapoti vijana, sawa?
Ndiyo.
Mbali na kuwapa elimu ya kujitambua ili waweze kuwasiliana katika namna moja ama nyingine ya kufanya biashara baada ya kuhitimu hii elimu ya huu mradi, sawa?
Kwa majina naitwa Best Njelekela Ugolini, ni facilitator kutoka Kivule. Mimi binafsi mradi wa Ahadi umenifunza vitu vingi sana. Moja, mradi wa Ahadi umenifundisha kuweka akiba. Mimi kama kijana, namna gani vipi nitaweka akiba, lakini mimi kama kijana pia nitaishi vipi na raia wengine huko mtaani. Imenifundisha kuwa raia mwema. Moja kati ya vitu ambavyo mradi wa Ahadi kitu ambacho nimekichukua kwenye mradi wa Ahadi, naweza nikasema kwenda kutumia fursa huko mtaani. Tunaendaje kutumia fursa mtaani? Youth Ready wamenielekeza kwamba kuna fursa, kuna changamoto ambazo tunazo mtaani, tunaweza tukatumia kutatua zile changamoto kama jamii, kusaidia jamii, lakini kupitia kusaidia jamii tukajipatia kipato. Na kingine Youth Ready kwa vijana ni mradi ambao naweza nikauzungumzia mradi mzuri kwa vijana. Vijana huu mradi unaweza ukawasaidia sana kwa sababu kuna fursa nyingi kupitia Youth Ready, kuna kujiendeleza kielimu, kuna ajira, lakini pia kuna mafunzo ya ufundi VETA.